Nikianza basi na gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele lenyewe la jinadi kwa habari inayosema katibu mkuu ardhi aingia matatani, adaiwa kujiuzia shangingi kwa bei ya kutupwa, ni baada ya matengenezo ya mamilioni ya shilingi, mwenyewe ashindwa kulizungumzia sakata hilo. Lakini pia kuna picha inaonyesha gari aina ya Toyota Land Cruiser VX V8 na picha inamuonyesha Alfayo katika. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru laandika Kinana amjibu Lowassa, asema Magufuli hana cha kumkariri kwa kuwa hotuba zake hazikuzidi dakika 3. Lakini pia ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema watu 40 katika nyavu za polisi, 26 wafanyakazi wa TRA, Kigogo atoweka dongo nono la tangazwa. Ni mwonekano tu wa gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele, na habari kubwa inayoandikwa hapa ni katibu mkuu ardhi aingia matatani. Gazeti la Uhuru na katika ukurasa wake wa mbele, katika kurasa zake za ndani, ukurasa wa 3, masoko ya kisasa kujengwa Dar es Salaam, lakini sherehe za mapinduzi Zanzibar ziko pale pale. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine unayosema Dawasco kufumua mfumo wa maji taka, lakini pia kuna picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya maji safi na maji taka Dar es Salaam Dawasco Cyprian Luhemeja alipowasili sokoni Kariakoo Dar es Salaam kushiriki kufanya usafi sokoni hapo kuadhimisha miaka 54 ya uhuru wa Tanzania bara Jumatano wiki hii. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema viongozi wa kiroho wamwombea mgombea ubunge CCM Arusha. Ni habari kutoka huko Arusha. Lakini ukurasa wa pili lenyewe laandika wauzaji Tanzanite wabanwa, Hanan kidedea tena, lakini watu 15 kushiriki shindano la Tigo, da kukosa maji kesho. SMS yafuta mikataba ya nyumba za serikali. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema Fastjet kila siku Zanzibar. Ni katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wake wa mbele gazeti hili kama linavyoonekana hapa, na habari kubwa yake inaonekana katibu mkuu ardhi aingia matatani. Naliweka pembeni gazeti la Uhuru na nakamata gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, lenyewe ukurasa wa mbele la jinadi kwa habari inayosema mawaziri waliotemwa walonga, viongozi wa dini wachambua baraza jipya. Pia kuna picha inamuonyesha hapa Hawa Ghasia. Ukiachana habari nyingine hiyo, kuna habari nyingine inayosema serikali yafuta taasisi za dini. Polisi wa msaka aliyepitisha makontena 329. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema wahamiaji haramu wageuzwa dili da wahifadhiwa kwa shilingi 150,000 kwa siku. Idara ya uhamiaji sasa yachachamaa. Ni habari katika ukurasa wa 3, na ni mwonekano tu wa gazeti hili la Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele, ambapo habari kubwa ni mawaziri waliotemwa walonga. Tukizigeukia basi kurasa za ndani gazeti la Jambo Leo ukurasa wa pili ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Pia kuna picha inaonyesha katibu wa idara ya uhamasishaji, sera, utafiti na mawasiliano, Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM, Iga Mamoto akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana, wakati akitoa pongezi kwa Rais Dr. John Magufuli kwa kuchagua baraza la mawaziri lenye vijana wengi zaidi Ikulu juzi. Ukurasa wa tatu lenyewe laandika wahamiaji haramu wageuzwa dili dani, mwendelezo habari huo kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini polisi wa msaka aliyepitisha makontena 329 bandarini, ni pia kutoka ukurasa wa kwanza, lakini imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Serikali yafuta taasisi za dini, ni ukurasa wa tatu huo. Ukurasa wa nne, Meya Ilala Kinondoni bado kizungumkuti. Tahliso wa mkubali Dr. Magufuli, mafunzo ya utalii kuboreshwa, lakini watuhumiwa makontena 47 waendelea kulipa kodi. Ukurasa wa tano lenye laandika wizara ya kabidhi magari 19, wakazi Dodoma wapatiwa msaada, lakini madiwani wachagua mwenyekiti wao. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema mkurugenzi achaguliwa umea Tabora. Ni katika kurasa za ndani gazeti la Jambo Leo, lakini ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana hapo na habari yake inayosema mawaziri waliotemwa walonga. Gazeti la Jambo Leo naliweka kando na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe la jinadi ukurasa wa mbele na habari yake inayosema wasomi wampa mbinu Magufuli, ni mawaziri kutosaini mikataba ya uwekezaji hadi ijadiliwe bungeni. Msomi asema ukimya wa katiba iliyopo usimfunge mkono rais. Lakini sakata la kontena TPA vigogo 40 mbaloni da, ni habari katika ukurasa wa 4. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema siku 7 za Magufuli zarejesha bilioni 10. Ni muonekano gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari yake kubwa hapo ni wasomi wampa mbinu Magufuli. Nikiziangazia kurasa za ndani za gazeti hili la Majira, katika ukurasa wa pili, Lissu apigia debe falsafa ya Magufuli, madiwani waanza kwa kugoma kujadili taarifa, lakini homa ya nguruwe yaikumba Mwanza. Ukurasa wa 3, Ukawa Ilala wamtaka Magufuli ajitose. Siku 7 za Magufuli zarejesha bilioni 10. Ni mwendelezo habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ndivyo gazeti la Majira linavyojinadi katika ukurasa wake wa mbele, hususan katika baadhi zile za kurasa za ndani. Gazeti la Nipashe lenyewe laandika waziri ataetimuliwa kwanza na rais huyu hapa. Na kuna picha mbalimbali zinazoonyesha Profesa Sospeter Muhongo, Dr. Harrison Mwakyembe, katiba na sheria, Profesa Makame Mbarawa, maji na umwagiliaji, Nape Nnauye, habari, utamaduni, wasanii na michezo, Angellah Kairuki, ofisi ya Rais TAMISEMI, utumishi na utawala bora, na Jenista Mhagama, ofisi ya Waziri Mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu. Lakini pembeni kuna picha inamuonesha Rais Dr. John Magufuli. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema Lowassa adai dunia inajua, ni katika ukurasa wa 4. Agizo la Magufuli larejesha bilioni 10 za makontena. Ni muonekano wa gazeti la Nipashe huo katika ukurasa wake wa ndani wa mbele. Katika kurasa za ndani, ukurasa wa 3, Mwinyi aeleza siri 90, lakini wakuu mikoa wilaya karibu kupukutishwa, wabunge wasotea mikopo mashangingi. Ni ukurasa wa 3. Ukurasa wa pili lenyewe laandika MSD kufungua maduka nchi nzima ikibidi. Meneja CRDB matatani kuwa kwa dili kwa kula dili. Lakini polisi yatangaza bingo milioni 20 kumkamata kinara makontena. Ni katika kurasa za ndani gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana hapo na habari yake kubwa, waziri atayetimuliwa kwanza na rais huyu hapo kama unavyoonekana hapo. Ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa nakamata gazeti la Habari Leo, lenyewe laandika makontena yaliyokwepa kodi yazidi kuongezeka, uchunguzi bandarini wabaini mengine 58 yaliyoyeyuka, kigogo mmoja alitorosha 329 peke yake atafutwa, mabilioni zaidi ya kusanywa siku 7 za wakwepa kodi. Lakini pia kuna picha inamuonesha hapa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na balozi wa Malawi nchini Hawa Ndilowe alipofika ofisini kwake Ikulu Dar es Salaam juzi. Ukiachana habari picha, kuna habari nyingine inayosema Kinana amvaa Lowassa Arusha, Jaji Lubuva naye awaonya wanasiasa kutoingilia kazi za NEC. Ni habari katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana hivi, na habari yake kubwa, makontena yaliyokwepa kodi yazidi kuongezeka. Nikiziangazia baadhi ya kurasa za ndani, ukurasa wa pili ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, hususan ukurasa wa tatu, wanne washikiliwa kwa mauaji ya askari wa Suma JKT, lakini Italia yaipa sekondari ya Nyerere milioni 20. Arusha mjini, Handeni mjini kuchagua wabunge kesho, 28 mbaloni kwa wizi wa nyaya za umeme. Ni baadhi tu ya kurasa za ndani gazeti la Habari Leo. Naliweka kando na kamata gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe la jinadi kwa habari inayosema Magufuli aumiza makatibu wakuu. Pia kuna picha zinazoonyesha hapa Alpha Kitanda, Habu Mkwizu, Dr. Philip Mpango, Dr. Florence Turuka, Joyce Mapunjo, wa Jumanne Sagini, Dr. Salvatus Likwale, Liberatha Malula, Mbogo Futakamba, Peter Ilomo Suzi Salula pamoja na Sofia Kaduma. Lakini milioni 20 kumnasa kigogo wa Azam, watumishi 40 TRA TPA washikiliwa polisi kwa upotevu wa makontena 329. Lakini pia polisi, Profesa Muhongo, Dr. Mwakyembe waibua mjadala, ni habari katika ukurasa wa 5. Semenya amuoa, ni habari katika ukurasa wa 5. Kuna habari pia imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa kwanza, lakini kwa upande wa burudani zaidi ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele, lakini nikiziangazia kurasa za ndani, ukurasa wa 3 ni mwendelezo habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa pili ukawa nyakua halmashauri Mbeya Bukoba. Ukurasa wa 4 Magufuli kuumiza vigogo, ni mwendelezo habari kutoka ukurasa wa kwanza, na ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, na habari yake kubwa, Magufuli aumiza makatibu wakuu. Na sasa tuzigeuzie kurasa za michezo na burudani katika magazeti haya, nikianza na gazeti la Habari Leo lenyewe laandika Azam Yanga Simba vitani, lakini Kel achimba mkwara ligi kuu, Malinzi ampongeza Nape. Ni katika michezo na burudani, gazeti la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe laandika uhondo VPL umerudi, Yanga mikononi mwa wana mgambo Mkwakwani, Simba yapania kuwatibulia wana lambalamba taifa. Na kuna picha inaonyesha kiungo wa kimataifa wa Niger Issoufou Boubacar akiwa katika mazoezi na wenzake kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya wenyeji Mgambo JKT leo. Ni mwonekano tu wa gazeti la Tanzania Daima kwa upande wa michezo na habari yake kubwa, uhondo VPL umerudi. Gazeti la Nipashe lenyewe laandika Simba Yanga Azam visasi tupu leo. Yanga itakuwa jijini Tanga kuikabili Mgambo Shooting inayosaka kulipa kisasi wakati shughuli pevu kati ya Simba na Azam kwenye uwanja wa Taifa. Lakini pia mchezaji auawa kwa kupigwa risasi apatashika ligi kuu England leo. Ni upande wa michezo, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Majira lenyewe laandika Simba Yanga hapatoshi leo, Simba kujiuliza kwa Azam Taifa, Yanga na Mgambo. Lakini pia Ibrahimu amjibu ndiye mpiga penalty Simba. Ni katika gazeti la Majira upande wa michezo na burudani. Gazeti la Jambo Leo, jipu lazima litumbuliwe, Simba na Azam da, Yanga na Mgambo Tanga, akina Samatta kuwavaa wa Japani kesho. Lakini pia Malinzi ampongeza Nnauye. Ni katika gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, katika upande wa michezo. Na nihitimishe basi na gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo, lakini hususan katika yasemavyo magazeti asubuhi hii lenye laandika Simba Yanga kibaruani leo, mashabiki kufurika Mkwakwani Taifa, lakini tutampa ushirikiano Nape, asema Malinzi, nyota wa soka au wawa kikatili. Ni upande wa michezo gazeti la Uhuru, na ndilo gazeti ambalo linatuhitimishia yasemavyo magazeti asubuhi hii ya leo.